Aliyekuwa mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Tunda Cappuccino ameitupa dongo gizani kwa kuandika kwamba wazuri ni wengi ila kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndiyo balaa. Ujumbe ambao unahisiwa kuwa mahususi kwa ajili ya Whozu, mzazi mwenzake huyo ambaye alifanikiwa kuweza kupata mtoto katika mwaka wa 2021. Tunda Cappuccino ameandika ujumbe huo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni muda mchache umepita kutokea alivyotengana na baba mtoto wake msanii Whozu. Ifahamike kuwa wawili hao wamedumu kwa miaka zaidi ya mitatu hadi hatua ya kufikia kupata mtoto pamoja na anayefahamika kwa jina la Lola kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Official_Tunda, of course Cappuccino huyo aliandika wazuri ni wengi lakini kumpata mwenye mapenzi ya kweli ndo balaa. Alisahau kuweka tu ile wengi, alisahau kuweka ile wengi na watoto wa mjini ndo wamejaa utapeli sana. Najua utasikia hiyo na unakumbuka mistari kutokea kwa track ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye aliwahi kuandika mistari kama hiyo. Sasa chanzo cha ugomvi wao bana huwa kinatajwa kuwa ni usaliti mkubwa ambao inadaiwa kwamba aliufanya Whozu dhidi ya Tunda Cappuccino wakati alivyojifungua mtoto kumradhi. Hivyo Whozu alishindwa kuvumilia na kujikuta anachepuka na mchumba wake huyo, akawa ameshtukia mchongo wake wa Whozu kuchepuka. Unaambiwa Tunda Cappuccino bana, kutokana na maumivu ya mapenzi, inadaiwa aliandika ujumbe huo kumlenga Whozu kwa kumwambia kwamba wazuri duniani ni wengi, lakini kumpata mwenye mapenzi ya dhati ndio huwa ni balaa kubwa. Lakini Mama Lola kwa sasa anaendelea kulea mtoto wake aliyezaa na Whozu, japokuwa wengi wanadai Whozu nao kwa muda mrefu hana furaha baada ya kutengana na mrembo huyo, na hakuna taarifa current ambayo inazungumza kama Whozu tayari yupo kwenye mahusiano mapya ama nini ambacho kinaendelea, badala ya taarifa ya ugomvi baina ya watu wawili. Tunda na Whozu walikuwa katika mapenzi ambayo kila mtu aliyekuwa nje anawashuhudia namna ambavyo walikuwa wanapendana. Hakika lilikuwa ni jambo zuri sana ambalo baadhi ya watu walijitokeza na kumsifia Whozu kwa namna ambavyo alikuwa akiishi na mpenzi wake huyo kwa upendo fulani hivi wa agape, upendo fulani hivi mkubwa. Lakini pia kutokana na upendo mkubwa aliokuwa nao Whozu kwa Tunda, baadhi ya watu walidai kwamba ndio chanzo kikubwa zaidi kilimfanya hadi Tunda Cappuccino akubali kuzaa na star huyo wa Bongo Flava. Ikumbukwe Tunda kipindi cha nyuma kabla ya kukutana na Whozu alikuwaga hakamatiki kabisa yani. Lakini baada tu ya kukutana na Whozu, mrembo huyo alitulia katika mapenzi na skendo zake pia ziliishia, na hatimaye kuweza kutengeneza uwiano wa kumzalia star huyo wa muziki wa Bongo Flava. Je, kwa upande wako wewe ambaye unaendelea kutizama kwa sasa kwenye YouTube, unawashauri nini wawili hawa baada ya kuachana? Je, ungependa warudiane tena na waweze kuendelea kulea mtoto wao, ama kuna namna nyingine yoyote ambayo nadhani ingeweza kuwaunganisha ama kuwatenganisha? Weka maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa habari za udaku na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Mimi naitwa Mpapuki.